Pendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Wakili Mwaminifu. Naamini Mungu ameendelea kutubariki katika kipindi hiki, na juma lililopita tuliangalia namna ambavyo shetani anajaribu sana kutoa kile ambacho Mungu amekiweka ili sasa aweze kuweka mambo yake mwenyewe. Lakini bado tukatiana moyo kwamba shetani wakati mwingine amekuwa na mazoea ya kuweza kuwashawishi wanadamu wafanye vile Mungu asivyotaka watu wafanye. Na amekuwa akifanya hivyo, na asilimia kubwa mapendekezo yake yanaonekana kukubaliwa kwa baadhi ya wanadamu wenzetu. Na kwa kitambo wanaonekana kana kwamba matakwa ya shetani yana baraka kwao, na wanayaona kana kwamba yanawasaidia jambo fulani. Lakini bado ukija kurudi katika msingi huu wa upendo wa Mungu kwenye uwakili, utagundua kabisa kwamba mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni mipango ya mambo mema sana. Mungu hawezi kutupangia au akawa na program fulani ambayo hiyo program haina mambo ya wokovu na haina upendo ndani yake. Chochote ambacho Mungu amekiagiza katika maandiko yake matakatifu ni namna, ni njia tu ya kufunua upendo wake. Na ndio maana tutaenda kuona tena leo tukiendelea na upendo katika msingi wa uwakili. Utaona kabisa kwamba uwakili kiini chake na matakwa yake ni kile tunachokiita upendo wa Mungu kwetu sisi. Nikualike tena kwa ajili ya kupata ombi kabla hatujaendelea na somo letu la leo. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba yetu, muumbaji wetu na mkombozi wetu, asante sana kwa upendo wako usiokuwa na kikomo. Asante sana kwa namna ambavyo umeendelea kuwa mwema sana kwetu, na asante kwa jinsi ambavyo unaendelea kututendea mambo makubwa na ya pekee sana katika maisha yetu. Ni dhahiri na ni kweli kwamba upendo wako saa zingine shetani anaweza akautafsiri vibaya. Tupatie tafsiri sahihi kuhusu upendo wako, ili mwisho wa maisha haya tukawe na maisha ya umilele kwa utukufu wako na kwa wokovu wetu. Nena nasi tena katika kipindi hiki. Tumeomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Niwakumbushe kwamba nimeendelea kupata maswali mengi sana, na wengine wakiwa na mapendekezo yao, wakihitaji maombi, wakihitaji ushauri. Na naamini kwamba leo kwa sababu ya watu wengi sana wanaotamani maombi, leo mwisho wa kipindi hiki tutakuwa na huduma nzuri sana kwa ajili ya kuombea changamoto mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakizituma mara baada ya kusikiliza vipindi kama hivi. Kuna wengine ambao nimewapigia simu, nimeshauri nao, na kabla sijakufikia elewa kabisa kwamba simu zinakuja nyingi na ujumbe ni nyingi, kwa hiyo ninapanga tu ratiba, naamini kabisa kwamba nitakufikia. Kwa hiyo usikate tamaa. Kuna wengine ambao ninawajibu kwa njia ya ujumbe kwa maana ya message, na kuna wengine ambao ninawapigia simu, ninapata nafasi ya kuongea nao. Wengine bado nikiona changamoto yako hii inahitaji mazungumzo, au nikihitaji labda unahitaji ushauri, nitakupigia simu. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Na wengi sana wameniuliza kwamba haya masomo wanaweza wakayapataje. Sasa hilo nimewaahidi kwamba ngoja kwanza nitawasiliana na wataalamu, alafu wataona watu wa Hope Channel, wataona namna ambavyo wanaweza wakafanya. Kwa hiyo wewe endelea kutufuatilia, na maelezo mengine tutaendelea kuyatoa kadri Mungu atakapokuwa anatupatia mafunuo mengi zaidi. Shetani ana mpango wa kubadilisha kile alichokisema Mungu, na matakwa yake sio kitu kingine. Shetani amekuwa na kawaida ya kuchafua taswira na tabia ya Mungu. Kwa hiyo maagizo yote ya Mungu ambayo Mungu anayatoa akiwa na mpango wa kutuwazia yaliyo mema, adui shetani amekuwa na kawaida ya kuchafua na kuonekana kwamba yale ambayo Mungu anayasema yanakuwa ni magumu na yanakuwa ni mazito, na hata wengine wameenda mbali wanasema kwamba hayawezekani. Natamani nikutie moyo, Mungu hajawahi kumpatia mwanadamu maelekezo yoyote ambayo hawezi kuyatekeleza. Na ndio maana sasa nataka nikukumbushe, ukiona umesoma maagizo ya Mungu, alishaweka uwezo na nyenzo ya wewe kuweza kuishi ukweli huo. Hajawahi kutoa ukweli wake kama adhabu kwa mwanadamu. Isipokuwa anachokifanya Mungu, chochote ambacho anaagiza mwanadamu akifanye, Mungu anakifanya akiwa amejawa na upendo mwingi sana. Ili sasa kwamba shetani yeye ambacho anakifanya ni kuchafua, ni kubadilisha, ni kugeuza kile ambacho Mungu amekisema, akiwa na nia njema kabisa, yeye anageuza na ionekana kana kwamba imekuwa ni adhabu. Tuliangalia katika masomo yaliyopita kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na fungu la 16 na fungu lile la 17, ambapo Mungu alikuwa amewaza kwamba natamani mwanadamu aishi milele zote. Kwa hiyo akamwambia kwamba ili ufikie matakwa yangu na matamanio yangu, natamani uweze kuishi milele, na kwa sababu ya natamani uishi milele, utafanya katika mazingira haya na mipaka yako itakuwa ni hii. Ng'ambo ya hapo usivuke, maana natamani uishi milele. Hii shetani akiwa na lengo la kutaka kuichafua kile ambacho Mungu anakiwaza chema kwetu, akakifanya kile kitu kiwe kibaya. Maana juzi tulisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, kuanzia fungu la 5 na ukianzia fungu la 4, fungu la 5 na fungu la 6, utamuona sasa shetani anajaribu kuondoa kile ambacho Mungu alikisema, alafu yeye anaweka cha kwake. Kwa hiyo ninatamani, ukitamani kuwa wakili mwaminifu, una kazi ya ziada ya kuweza kuona kwamba Mungu anataka nifanye nini. Maana unajua kwamba kile ambacho Mungu anataka ufanye ndicho ambacho shetani hataki ukifanye. Maana mara zote shetani vita vyake ni viwili tu. Yaani utaenda pote, utazunguka pote, maelezo yote, marefu yote, lakini shetani vita vyake asilimia kubwa ni mambo makubwa mawili peke yake. Mengine yote hayo tu, yani mengine hayo yote hayo yanaangukia tu hapo hapo katikati. Nini sasa? Shetani yeye anatafuta kuelewa kile ambacho Mungu amekisema. Na kile ambacho Mungu amesema fanya, atahakikisha ukifanya. Yaani atakujengea na atakutengenezea mazingira ambayo ukiangalia kwamba lakini lengo yake kubwa ni kwamba kile ambacho Mungu amesema fanya, atahakikisha hicho kitu hukifanyi. Kwa hiyo atakupatia visingizio vingi na ataweka maelezo yake na atapaka rangi zote ambazo kama ambavyo tumeshaangalia, lengo lake ataki ufanye kile ambacho Mungu amesema fanya. Kwa hiyo utashangaa kama ni mtu yupo kanisani, ataibua tu watu wachache tu, utashangaa mtu labda mtu amekukwaza, na wewe nao ukishatoka hapo unaamua mimi kuanzia leo ninachukua maamuzi 1 2 3.
Ukiona hivyo kwamba shetani amefanikiwa kwako. Jambo la pili, kile ambacho Mungu amesema usifanye, shetani atahakikisha unakifanya. Kwa hiyo hapo inategemeana msimamo wako ni upi. Lakini maeneo mawili tu hayo ndio shetani anacheza nayo, wala sio vitu vingine. Yaani ukiangalia matakataka mengine yote hayo yaliyojaa, shetani ana kazi kubwa mbili. Moja, kukuzuia kile ambacho Mungu anataka ukifanye, atakuzuia usifanye. Alafu kile ambacho Mungu amesema usifanye, atakusukuma ufanye. Na maana yake ni kwamba ukishatambua hiyo mitego miwili, utakuwa mcha Mungu na utakuwa wakili mwaminifu. Na ndio maana hapa tunashughulika sana na kujenga wakili mwaminifu. Maana kinyume yake haya mambo usipoyafahamu na kuelewa, na shetani atatumia yoyote, anamwinua yoyote na atatumia chochote. Hana biashara nyingine, biashara yake ni moja tu. Kila ambacho Mungu amesema fanya, atahakikisha ukifanya. Na kila ambacho Mungu amesema usifanye, atahakikisha unakifanya. Na bahati nzuri kwamba haya mambo ukishayatambua na ukishayagundua hivi, yatakusaidia, yatapatia msaada mkubwa sana katika harakati za kuwa wakili mwaminifu. Utaona pale Mungu alifunua upendo wake mwingi sana pale kwenye ule mti. Na tulishaangalia kwamba ule mti Mungu alitamani sana apime upendo wa mwanadamu na utii wa mwanadamu, ambayo hata hivyo hakuna tena kiumbe. Ninaomba usikie haya maneno kwa usahihi wake. Hakuna kiumbe yoyote atakayeruhusiwa tena kukanyaga malango ya mbinguni mpaka mambo makubwa mawili yamepimwa kwake na ameonekana kufaulu. Sasa hapo itabidi uende polepole, maana hapa ndipo wakili mwaminifu unaposhughulika na wewe na mimi. Mambo makubwa mawili lazima yapimwe kwanza kabla huyu mwanadamu hajafaa tena kuingia katika makao ya amani. Bwana anamwambia matunda yote utakula, tunda hili usile. Lile tunda pamoja na maelezo mengine mengi, lile tunda lilikuwa lina kazi kubwa mbili peke yake. Moja, tunda ile lilikuwa linapima utii wa mwanadamu kwa Mungu wake, na jambo la pili ilikuwa inapima upendo wa Mungu wa huyo anaitwa mwanadamu kwa Mungu wake. Na hata hivyo usisahau kilichomtoa shetani mbinguni, alifeli kwenye haya mambo mawili. Maana yake alishindwa kumpenda Mungu na alishindwa kumtii Mungu. Na ndio maana matokeo yake, na anaelewa yeye kilichomtoa mbinguni ndicho hicho hicho, alishindwa kupenda, alishindwa kutii, na kama matokeo yake akafukuzwa. Na hata hivyo tena, wakati alipokuwa anaenda kwa wazazi hawa, kwa Adam na Hawa, aliwaambia mambo mazuri sana kuhusiana na habari ya kanuni za mbinguni, wakaona kana kwamba zinawakandamiza. Ndio sasa kwamba yule mwanamke alipoona kwamba ule mti wafaa, alichukua akala, akampelekea na mume wake akala. Baada ya kwamba wamefanya kile ambacho Mungu aliwazuia wasikifanye, shetani sasa akaanza kuendesha maisha yao. Wakaanza kufanya kitu ambacho tutaenda kuzungumza nayo katika wiki zinazokuja, maana walio wengi sana wanashindwa kuwa waaminifu, mawakili waaminifu, kwa sababu hiki kitu hiki hawajakitambua wala kukigundua. Kwa hiyo akapata pendekezo kwamba cha kwanza, tokeni mbele za Mungu wenu.
Kwa hiyo wakakimbia, wakajificha, wakaona kwamba wako uchi. Na baadaye maandiko matakatifu yanasema hata Mungu alipokuja kuwaita na kueleza mambo mengine yote, utaona kabisa, ninaomba usikie vizuri. Hebu fungua tusome haya mafungu kabla hatujasonga mbele kidogo. Kuna mambo ya msingi sana ambayo natamani sana uweze kuyaona unapojiandaa kuwa wakili mwaminifu. Maana bila kufanya hivyo unaweza ukashangaa kwamba unakaa kanisani miaka nenda rudi, na Yesu atakapokuja atakukataa. Si kwa sababu mbinguni hakuna mahali pako, isipokuwa atakukataa maana umefeli kwenye mambo haya makubwa mawili: upendo kwa Mungu wako na utii kwa Mungu wako, ambapo ni lazima hivyo vipimwe kabla ya kusema kukanyaga malango ya mbinguni. Ukisoma kwenye lile fungu lile la 9, anasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nasikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mtu niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Sasa ninaomba usikie vizuri. Shetani ana kazi ya kukuburuza wewe akuingize kufanya kile ambacho Mungu amekataza usikifanye. Hawa walikatazwa kabisa kwamba na kanuni ya mbinguni ilitosha kusimama kama mnara, kama alama ya kumbukumbu, na hawa wanaoitwa Adamu pamoja na Hawa wasingefanya udhuru wowote kuyatii yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini ninataka uone kitu ambacho leo shetani amewafanyia, aliwafanyia Adamu na Hawa, na leo anaifanya kwa waumini wengi sana ndani ya kanisa, na hata wale ambao bado hawajaingia kanisani, shetani amekuwa akiwafanyia mzau. Sikiza vizuri. Kwa hiyo anasema kabisa kwamba baada ya kwamba amewaweza na wao wakakubali, wakafanya kile ambacho Mungu alisema wasikifanye. Shetani akaingia nao hatua ya kwanza, walikimbia wakaenda wakajificha. Hatua ya pili ambapo sasa shetani anawapatia hawa, aliwapatia waone, yani aliwafanyia kuhalalisha kitendo ambacho wamekifanya, yani wakakihalalisha. Wanakihalalishaje? Wanakihalalisha maana wana sababu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo aoni kwamba ni dhambi amefanya, maana amefanya kile ambacho Mungu alisema asifanye, ila matokeo yake anatafuta sababu ya kwa nini amefanya. Maana hapa swali ni rahisi sana. Adamu, umekula yale matunda? Jibu lake ni ndiyo, amekula. Haijalishi kwamba amekulaje, maana jibu la kwanza lilikuwa kwamba ndiyo nimekula. Ila sasa uone kwamba yeye kula amekula, isipokuwa shetani anampatia sababu ili sababu ile ihalalishe tendo la kufanya kinyume na Mungu alivyosema. Nini maana yake? Maana yake ni hii: shetani akishakuingiza dhambini anakutoa kwenye uwepo wa Bwana, na akishakutoa kwenye uwepo wa Bwana anaingia na wewe hatua ya pili, na hatua ya pili sasa anakupa sababu ambayo wewe unadhani hiyo sababu hiyo inahalalisha wewe kufanya kinyume na Mungu alivyosema ufanye. Maana huyo Adamu hana wasiwasi wala hana mashaka, anaambia Mungu mwanamke. Yaani maana ni kwamba sasa shetani anampendekezea kwamba wewe jitetee, hata hivyo wewe hakuna mahali uliomba mke, ila yeye ni Mungu ndiye alivyoona kwamba si vema uwe peke yako apate. Kwa hiyo wewe mwambie kwamba mwenye mgogoro ni yeye.
Maana yeye ndiye alikupa mke. Ninataka uone jinsi ambavyo watu wanaondolewa kutoka kwenye mawakili waaminifu, na sasa baadaye wanaishi maisha yao binafsi, wakati huo wakidhani kwamba bado ni wacha Mungu. Sikiliza sasa, hapa ameshapendekezewa, anaambiwa wewe bwana, mwambie kwamba wewe sio tatizo, tatizo ni mwanamke. Ngoja twende mbele kidogo, alafu nitarudi hapo. Sikia sasa vizuri. Sikia haya mafungu yanayofuata. Fungu lile la 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Sasa ninaomba usikie vizuri. Hawa wote hawa Bwana aliwajengea kanuni ya kuwa mawakili waaminifu. Na ili uwe wakili mwaminifu, sikia formula hii. Uelewe kabisa, maana kipindi kinaitwa wakili mwaminifu. Ili uwe wakili mwaminifu, wewe unabaki kwenye kile Mungu alichokisema bila kujali sababu inayoweza kukutoa kwenye kile ambacho Mungu amekisema. Na hapo ndipo palipo na utamu, na hapo ndipo palipo na mgogoro, na hapo ndipo palipo kuwa na changamoto. Huyu anayeitwa mwanamke, naye anapoulizwa na Mungu, naye anatafuta sababu ambayo anaona kwamba ile sababu itarudi ihalalishe lile tendo la kufanya kinyume na Mungu alivyosema. Na hii kitu ndio leo inatesa watu wengi sana. Maana leo watu wengi sana wanafanya makosa, alafu bahati mbaya sana hawaangalii makosa yao na matokeo yake, wanatafuta watu ambao wanaweza wakawaangushia mzigo wa lawama, mzigo wa lawama juu ya makosa walioyafanya. Yaani mtu anaamua kabisa anafanya dhambi, na bahati mbaya sana dhambi hiyo anaifahamu na anaielewa kwamba hapa nimefanya dhambi. Yes, shetani anamletea aliyesababisha afanye hiyo dhambi, na baadaye sasa anakuja anaridhika kabisa, yani anaridhika, anasema kwamba mimi nimesababishiwa, mimi nimetendewa, mimi nimefanyiwa, mimi amenifanya, mimi amefanya. Sikiza, nataka nikutie moyo kwenye habari ya kuwa wakili mwaminifu. Acha vichaka vya karanga, acha visingizio vya kuhalalisha wewe kufanya kile ambacho Mungu amesema usikifanye. Yaani wewe unakifanya au baadaye unatafuta visingizio. Sikiza vizuri, visingizio vyote ulivyo navyo, sababu zote ulizonazo, sikiliza, hazitaondoa hatia yako. Leo kuna wataalamu hapa. Shangaa mtu yuko hapa kanisani hawasalimiani na mwenzake. Na ukimuuliza kwamba mimi nimemsalimia mara ya kwanza hajanitikia, mimi nimefanya tiriri, mimi nimefanya. Na wewe sasa naye sasa amezira. Na mara baada ya kuzira kwake anaona ni sababu kabisa, na ukimuuliza kwamba hey, mimi nilikuwa moja mitatu, ila yeye ndiyo akanisababishia. Sikiliza nikupatie habari njema. Sababu yote ambayo unaweza ukaiona ikahalalisha wewe kufanya kinyume na Mungu alivyosema ufanye, haitasimama kama nafasi ya kuondoa uovu wako au kuondoa madhaifu yako au kuziondoa changamoto zako. Leo mtu anaweza akaamua kabisa. Kama ni kijana, akaamua tu kwamba kijana tu akaamua tu kufanya mambo tu ya ovyo ovyo, na ukimuuliza anakupa sababu. Tena mtu anaenda kabisa, anaenda anafanya vitu vya ovyo kabisa. Oh, mimi ninakunywa pombe. Kwa nini? Mke wangu ananichanganya. Kwani wewe mke wako anapokuchanganya anaondoaje kauli ya Mungu aliyesema kwamba usitumie mvinyo? Sasa mimi bwana nilikuwa ni mwaminifu, Lakini tangia nilipoolewa yule mke wangu amenichanganya kweli kweli, amenichanganya kweli kweli mpaka sasa. Sikiza nikwambie, wewe msingizie tu mke wako, fanya yote unayofanya, lakini kiuhalisia hakuna sababu itakayohalalisha uovu wako. Wale mtu anaweza tu akaibuka tu, yaani akaibuka akasema mimi kuanzia leo kanisani siendi tena. Kwa nini uende kanisani? Lugha tu rahisi, nimekwazwa na shemasi, nimekwazwa na mchungaji, nimekwazwa na shemasi, nimekwazwa na mchungaji, nimekwazwa na kiongozi wa conference, kwa mimi hamnioni tena. Ngoja nataka nikutie moyo, nataka uone sababu hiyo ya kukwazwa, huu wimbo unaoimba nimekwazwa, nimekwazwa, haitasimama kuondoa uovu wako, wala iwezi ikatakasa uovu wako na dhambi zako. Oh, mimi sitoi tena zaka. Kwa nini sielewani na mzee wa kanisa? Kwa nini simwamini mwazini? Kwa nini siamini viongozi wa conference? Kwa nini siamini nani? Sikiliza, wewe kutokuamini hao hawatageuza kile ambacho Mungu amekisema. Yaani Mungu aliposema usifanye, sababu zote ambazo unaweza ukaziona ni halali yako kuzifanya, bado Mungu amesimama, kauli ya Mungu iko pale pale. Usifanye. Si mtu anaamua kabisa. Yaani mtu anaamua. Anasema unajua dunia sasa hivi bana, ukiwaambia watu ukweli hawakuelewi. Kwa hiyo lazima niseme uongo kidogo. Halo, uko wapi? Nimeshatoka nyumbani, ninakuja. Maana yake nini? Ukiwaambia watu ukweli wanakuazika. Sikiza vizuri. Sababu hiyo yote ambayo wewe unaona kwamba ili dunia iende, ili mambo yaende, lazima uwaambie watu kidogo, haitalalisha uovu wako. Wewe unaweza ukawa na vipawa, una karama, unafanya vitu vyote hivyo, lakini baadaye sasa hivi umesizi. Na bahati mbaya sana unapoulizwa sababu unazo. Mimi jamani, enzi zangu nilikuwa mwimbaji sana, enzi zangu nilikuwa mhubiri, enzi zangu. Kwani sasa mimi sasa, baadaye akaja mchungaji mmoja huyo aliondoa, yani amenihudhi kweli kweli. Sasa ngoja nikutie moyo. Ngoja nikutie moyo. Rudi kwenye mafungu ya Biblia yaliyosomwa hapo, uone mambo ya msingi sana. Maana kuna watu ambao leo wamekataa kazi kanisani, wamekataa habari za kusapoti kazi ya Mungu, na ukiuliza wana sababu. Oh, mimi nilifanya, wakasema kwamba najipendekeza kwa mchungaji, kwa hiyo nimeacha. Sasa ngoja usikie sasa. Ngoja usikie habari hizi. Usisahau, unajifunza habari ya wakili mwaminifu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Sikiliza vizuri. Fungu Mwanzo 3 fungu la 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Anasema kwa tumbo utakwenda, kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Alafu ukisoma fungu la 15, hilo fungu tunaweza tukaliacha, nitalisoma kwenye masomo yatakayokuwa yanafuata baadaye. Twende fungu la 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Fungu la 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiyale. Anasema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mara baada ya hawa watenda dhambi wote, maana ninaamini kama shetani naye, kama nyoka naye angeojiwa, angesema shetani amedanganya. Sasa ninataka uone utamu wa haya mambo jinsi yalivyo. Nataka uone utamu wa haya mambo jinsi yalivyo na jinsi Mungu anavyoyaweka katika uzuri wake na katika thamani yake na katika ukubwa wake. Sasa vizuri. Mungu anapokuja, uko wapi? Ilikuwa ni swali tu la kuamsha usikivu wao kwamba kuna jambo fulani aliko sawa, ili warudi kwenye akili zao, lakini bahati mbaya sana walikuwa wana sababu zao. Kwa hiyo badala ya kwenda kushughulika na tatizo, wao wanashughulika na kilichosababisha tatizo. Na bahati mbaya sana waliona kama ni sababu, kama ni huyu anayeitwa Adamu, sema mwanamke uliyenipa anayenikala. Sasa ninataka uone jambo la msingi sana hapa. Kama wakili mwaminifu, Mungu anapokuja, ambacho anakifanya kwa hawa, kila mmoja, ninarudia tena, kila mmoja anapewa sawa sawa na kosa alilotenda bila kujali nani alisababisha ukatenda. Ninataka hapo unayefuatilia kipindi hiki uweze kusikia vizuri sana. Mungu anapokuja anashughulika na anayeitwa nyoka kwa makosa yake. Anasema kwa sababu umeyatenda haya, adhabu yako ni 1, 2, 3, 4. Anakuja na kwa Hawa kwa sababu unaona kwamba yani adhabu ya huyu anayeitwa kiumbe nyoka aliyekuwa ameingiwa na shetani, adhabu yake haiondoi adhabu ya Hawa. Kuna kitu hapo hujanielewa vizuri. Nataka nirudie. Yani Mungu anaposhughulika na huyu anayeitwa nyoka kwa kosa lake, kosa la nyoka haiondoi kosa la Hawa. Kwa hiyo nyoka anashughulikiwa kwa kipande chake. Na sasa changamoto za nyoka haziondoi wala haihalalishi kama kwa sababu wewe ndiye chanzo. Wewe njoo hapa, hawa wengine ni wewe ndio uliowaingiza. Sikiliza nikupatie habari njema. Anapomalizana na nyoka, mama njoo. Na mama naye anapokuja, mama naye anapewa kwa makosa yake. Alafu akimaliza kwa mama, makosa ya mama hayaondoi makosa ya Adamu. Adamu naye anapewa halali yake kwa alichokifanya. Na sasa uone utamu wake hapa sasa. Hata wanandoa mnaomba msikize vizuri. Maana kuna wanandoa nao wana vituko kweli kweli. Akaja kama mimi unajua mimi sina shida, mwenye shida ni mume wangu. Mimi sina shida, mwenye shida ni mke wangu. Zote hizo, vyote hivyo ni vichaka vya karanga. Mungu atakapokuja kwa kosa ambalo wewe umelifanya, haijalishi kwamba nani amesababisha ufanye, utalipwa. Utalipwa. Maana kuna wengine ambao ni wataalamu kwanza, kila dhambi anayoifanya anatafuta visingizio. Mimi fulani amenifanyia, mimi fulani amefanya, mimi fulani amefanya. Nachompenda Mungu, wewe ukikubali kudanganywa, sikiza vizuri, Mungu akija atamshughulikia huyu kwa uongo wake, na uongo wake hautaondoa makosa yako. Maana ndio maana ameweka kweli ya Mungu kwenye Biblia, na ameweka anasema kwamba heri yeye anayesikia na yeye anayesoma. Huwezi kusoma, sikiliza. Sasa nini? Kila ambacho Mungu amekisema.
Sasa kuna wengine ambao ni wataalamu, kila kitu yeye ni kusingizia. Mimi ni fulani, mimi ni fulani. Mungu anapokuja kwa habari ya hao wanaoitwa viumbe hawa, ambacho anakifanya sio kitu kingine. Kila mmoja analipwa sawasawa na kazi yake. Na ndio maana anasema, tazama naja na ujira wangu mkononi, na nikija nitamlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Ninataka nikutie moyo kama wakili mwaminifu, achana na visingizio vinavyokuingiza kwenye dhambi. Achana navyo. Yaani wewe kisingizio chochote ambacho wewe unacho halalishi dhambi. Mimi nimeolewa, mume wangu sio mwaminifu, nimefanya bidhaa. Sasa na mimi amemwaga mboga na mwaga ugali. Sikiliza, nataka nikutie moyo. Wewe baki mwaminifu kwenye kile ambacho Mungu amekisema. Maana Mungu akija, ukiamua kama mimi mume wangu si mwaminifu, au mimi mke wangu si mwaminifu, na wewe naye ukaamua kutokuwa mwaminifu, Mungu akija, kila mmoja anapewa kulingana na alivyofanya, kulingana na alivyotenda. Mimi pale kanisani kwetu mwazini aliiba sadaka. Kwa hiyo mimi kwa sababu aliiba sadaka sitoi tena. Sikiza vizuri, Mungu anapokuja atashughulika na huyu mwazini aliyeiba zaka kwa kulingana na neno lake lilivyo, ambayo hata hivyo tutakuja kuiona kwenye mfululizo wa hivi vipindi. Kwa hiyo Mungu akija atashughulika kabisa kabisa na huyu mwazini kama ameiba zaka au ameiba sadaka. Na wizi wa mwazini haitatakasa sababu yako wewe ya kula zaka na sadaka ya Bwana. Kwa hiyo huyu atahukumiwa kwa wizi wake. Alafu akimaliza anakuja na kwako wewe utahukumiwa kwa wizi ule ule ambao wewe umeufanya. Maana yake nini? Kuwa wakili mwaminifu ni lazima ubaki kwenye kile ambacho Mungu amekisema. Sababu yoyote ile, mimi nimeangalia, mambo hayaeleweki, hayaeleweki sawa. Hao waliofanya yasieleweke, Mungu anapokuja atashughulika nao kwa sababu waliofanya yasieleweke, lakini hao kufanya yasieleweke haikupati wewe uhalali wa kufanya kile Mungu alichosema usikifanye. Sikiliza, nataka nikutie moyo. Kauli za Mungu hazirekebishwi kwa makosa ya mwanadamu, kwamba mwanadamu afanye makosa. Nazungumza na binti aliyekuwa na mchumba Mwadventista Msabato, tena mwema kabisa, mwema kabisa, ila baadaye hapo mbeleni uchumba wao ukavunjika, na sasa ameapa, sitaki tena wachumba wa Sabato, mimi sasa anayekuja na aje. Si nzuri. Sasa wewe ukija kwa nini? Mimi wale ni kwanza hawa hawaaminiki. Sasa vizuri, sababu ya kutokuaminika kwao watashughulikiwa kwa kutokuamini kwao. Lakini bado kutokuaminika kwao na kutokuamini kwao haikupi wewe sababu ya kufanya kinyume na Mungu alivyosema ufanye. Wako wale wengi sana ambao wanashangaa mtu yuko kwenye familia yake na mke wake na Mungu kwa hekima yake, ambayo kuna mtu ambaye anaweza akahoji, Mungu anawanyima hawa wanandoa, anafunga matumbo yao. Maana Biblia imesema kwamba watoto ni zawadi na ni urithi unatoka kwa Bwana. Sasa kuna wengine Bwana anaruhusu kwa hekima yake. Alafu baadaye unakuja unamsikia mwanaume anakuambia, mimi nampenda sana mke wangu, ila sasa nimechoka sana kusemwa kwenye vikao vya ukoo. Kwa hiyo anaamua na ana sababu kabisa, anasema mimi na labda kuna watu ambao wanamsukuma, wanamchochea. Wanamchochea.
Bwana, sasa wewe unakaje? Ukifa wewe nani atakurithi nini? Anasukumwa, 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 anachochewa, na mwisho wa yote anasema mimi sina shida, ni wazazi wangu, ni jamii nayokaa, ni nani yangu, ni shangazi, ni mjomba, ni nani, ni mama. Ngoja nikwambie kidogo. Kama utachukua maamuzi ukaamua kwenda kwa sababu ya shinikizo la huu msukumo unakusukuma, na wewe ukaichukua kama sababu. Yaani hapa lazima nipakaze vizuri. Wewe ukaichukua kama sababu, ukaenda ukatafuta mtoto nje ya ndoa, ukaenda ukafukuza mke, ukoa mke mwingine, au ukabaki naye na ukaoa mwingine. Sikiliza vizuri. Hiyo sababu ambayo sema mimi Mungu nilikuwa tu ni mwaminifu, isipokuwa sasa mimi familia yangu, mimi ukoo wangu, mimi mama yangu, mimi babu yangu wamesababisha. Hao wote, sikiza vizuri, Mungu anapokuja atashuka nao kwa msukumo wao, kwa kukufanyia wewe makosa, kukumislead, kukuona vibaya, lakini watakacholipa wao haitafidia makosa yako. Wakili mwaminifu ni kubaki kwenye kile ambacho Mungu amekisema. Sababu zingine zote ambazo mwanadamu anaweza akaziweka. Na ngoja nikwambie tena kidogo. Ukiona kuna kitu ambacho Mungu amekisema na kuna mtu anakusukuma kuondoka kwenye hicho kitu, haijalishi ni nani, sikiza vizuri, huyo ni wakala wa shetani moja kwa moja. Wala huna haja, wala hilo alihitaji tena kupinda pinda. Ukisikia chochote, na ndio kazi ambayo shetani anaifanya, akupatie visingizio, akupe sababu, ujifanye wewe ni mjanja, ujifanye wewe una huruma, na yote anachokitaka akusukume ufanye kile Mungu amesema ufanye, alafu akuzuie usifanye kile ambacho Mungu anataka ufanye. Kwa hiyo atatumia njia nyingi sana, nyingi sana. Lakini Mungu anatamani awapate waaminifu ambao hao waaminifu hao maisha yao yote iwe iweje, wanabaki kwenye kile ambacho Mungu amekisema. Hebu fungua Biblia yako kidogo. Kuna vitu vingine lazima tupitie, tuone baadhi ya mawakili wenzetu ambao walikuwa ni mawakili waaminifu. Si kwamba labda hawajapitia magumu kama haya, no, waliyapitia. Ila wao ambacho kiliwasaidia, walidumu kuwa waaminifu kwenye kile ambacho Mungu amekisema. Na sasa hivi shetani hawezi kuja tena kwenye umbo la nyoka. Akija kwenye umbo la nyoka kila mmoja atamkimbia. Sasa hivi ana mawakala wake ambao anawatumia, wengine kwa wazi, wengine kwa siri, lakini wote akili zao, mawazo yao ni kukutoa usifanye kile ambacho Mungu anatamani uweze kukifanya. Na hivyo ndivyo vita vyake vikubwa kuliko vingine vyote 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 vyote. Na amewafanyia hivyo, na amewafanyia, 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 amewafanyia. Na kwa bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, wengi hawaelewi. Nataka nikupatie mfano wa wakili mwaminifu mmoja, na huyu sio mwingine, huyu ni habari ya Yusufu. Najifunza habari ya wakili mwaminifu, alafu uone nguvu ya shetani anapoweza kukupa sababu. Yusufu, wale ambao wamefuatia kidogo habari ya historia yake kidogo tu, wala hatutaingia sana, alikuwa ni miongoni mwa vijana waliopendwa sana na baba yao, na Mungu alikuwa anamuotesha ndoto na anaziota ndoto zile. Sasa zile vitu vikawaudhi sana, sitaki niingie sana huko, vikawaudhi sana. Mwisho wa siku huyu anaitwa Yusufu wakamuuza, akaenda utumwani. Hapo ndipo napotamani nipaanzie. Akiwa utumwani akapata fursa, ninaomba usikie vizuri, akapata fursa ya kuishi kwenye nyumba ya mfalme. Sikiliza vizuri. Huyu Yusufu akadumu kuwa mwaminifu kwa Mungu wake akiwa utumwani, mahali ambapo ana sababu zote za kutokuwa mwaminifu. Sasa sikia. Sikia. Nataka some kitabu cha Mwanzo sura ile ya 39, nitaanza kusoma lile fungu la 7. Ninazungumzia habari ya upendo wa Mungu anavyoweka kanuni zake na shetani anavyopambana sana kuondoa zile kanuni ambazo ni usalama kwangu na kwako, anatamani aziondoe uzione kana kwamba ni adhabu kwako. Alafu baadaye anakupa sababu kama alivyo hapa. Lakini sasa sikia, ninasoma fungu la 7 kitabu cha Mwanzo sura ya 39. Anasema, ikawa baada ya mambo hayo mengi sana huko nyuma, sitarudi huko. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Kitu ambacho kinapimwa hapa sio kingine. Kinachopimwa hapa ni utii wa Yusufu kwa Mungu wake kama wakili mwaminifu. Lazima apimwe. Sasa vizuri. Akamwambia lala nami. Na unajua Biblia inaandika mambo kifupi. Lakini angalia maana yake kwamba kuna mazungumzo mengi sana yalikuwa yameshafanyika, na ninaamini kabisa kwamba kulikuwa kuna ahadi kemkem. Shetani alikuwa, maana shetani akupi dhambi kavukavu, anakupa anaisindikiza, yani anailemba hapo, inasindikizwa na ahadi kemkem. Hapo mimi nikivuta picha naamini kabisa kwamba alimwambia Yusufu kwamba Yusufu, sikiliza vizuri, mambo ya wewe kuwa mtumwa hapa kwangu imeshatosha, nataka sasa uwe father house. Yaani uwe baba sasa wa familia. Yusufu akasema, lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu ajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Ninaomba usikie vizuri, huyu ni wakili mwaminifu. Yaani mke wa bwana wake anamtaka. Ila sikieni hizi kauli za mawakili. Natamani kauli hizi zingekuwa za kwako unayesikiliza hotuba hii, unasikiliza mafundisho haya, na ningetamani sana hii kauli iwe ni ya kwako. Sikiliza vizuri. Anasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Naomba usikie vizuri kauli hii hapa. Anamwambia kwamba lala nami, anamwambia sababu Yusufu anazo. Maana yeye hajamtongoza, yeye hajamuomba, ila yeye ndiye anamlazimisha. Tena ni mke wa bosi, ambaye ingekuwa ni kwa kawaida kama sio mwaminifu, mimi ningefanyaje sasa? Hata ukiangalia mimi ningefanyaje sasa? Hata ukiangalia maana yule ni mke wa bosi, ningeangalia hapa na mimi niko utumwani, ningefanyaje sasa? Ningefanyaje sasa? Si hapo nazungumza na mabinti ambao ni mawakili, lakini bahati mbaya sana wakiwa chuoni kule wakitikiswa kidogo tu, wakiambia kwamba mambo yako ya grade ninashikilia, wengine wanaamua kufanya mambo ya ajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu hawajaelewa. Wengine mpaka wanajaribiwa, wanatoa rushwa ya mili yao wenyewe na takataka zingine zote. Ninaomba usikie kauli ya mawakili waaminifu. Sikia vizuri. Anasema hakuna mkuu kuliko mimi. Na anasema bwana wangu kila kitu ameweka katika mikono yangu. Alafu anamwambia isipokuwa wewe. Hii kauli hii hapa, kama wazazi wetu wa kwanza, kwa maana Adamu na Hawa Wangetumia kauli pale bustanini, dhambi ingeingia wapi? Maana ni kwamba wasingeanguka kwenye pambano. Maana ni kwamba ili pambano wangeshinda. Maana wangesema kwamba sikiliza, vitu vyote Mungu hajatuzuia isipokuwa mti huu Bwana amezuia. Na hii kauli ya Yusufu usiseme ni kauli nzuri, ni kauli tu nyepesi nyepesi, ni kauli nzuri, ni kauli nzito na ni kauli yenye maana sana kwa mawakili. Sikia hii lugha anavyosema, anasema amenizuia wewe, amenizuia kabisa, maana anajua wewe ni mkewe. Sasa hii kauli ingepatikana kwa wanaume na wanawake ambao Bwana ameweka thamani kwao, anapata mapato yake, anapokuja jaribu la kula zaka, angejua kwamba Bwana amenizuia hii zaka, siwezi kuila. Na kwa nini? Kwa sababu ni ya kwake. Hiyo mada iko mbele, tutakuja kuiona. Lakini kama mawakili waaminifu lazima wajue kile ambacho Mungu ameruhusu wafanye na kile ambacho Mungu amezuia wasifanye. Hapa Yusufu kama wakili mwaminifu anajua bwana wake wa hapa duniani, kwa maana ya bosi wake, amekabidhi vitu vyote na Yusufu anavitawala. Ila katika habari ya mkewe anasema kwamba wewe Bwana amenizuia, na sababu wewe ni mke wake, wewe sitakugusa. Sikia vizuri, akometu hapo Yusufu. Hii kauli ina nguvu sana. Laiti kama mawakili waaminifu wangepata kauli hii leo, makanisa yetu yote, yani leo nchi yetu hapa ingekuwa ni nzuri sana kama serikali ingepata watumishi waaminifu wanajua kwamba mimi mipaka yangu hii hapa nimezuiliwa. Yaani anayopewa hongo asema kwamba Bwana, serikali imeniamini, rais ameniamini, ananiambia kwamba mshahara wangu ni huu, hii hapa sigusi. Leo tungekuwa na nchi nzuri sana, nchi tamu sana. Kama leo tulikuwa na kila wale ambao wanasimamia kila kitengo kwenye vyombo vyote vya ulinzi, kila mahali, kila mmoja amesimama kwenye haki kwamba hivi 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 nimekabidhiwa na nifanyia kazi, hivi hapana. Kila mmoja leo angejua mipaka yake. Wapi leo? Hata jangwa tu hili la ukimwi ambalo leo imetesa watu, watu wanateseka na watu wanakufa, watoto wanabaki yatima. Kama watu wangejua kwamba hapa nimezuiliwa. Sikia sasa kauli ya wakili mwaminifu anayoitoa. Sikia vizuri. Anasema, nataka ni tena fungu hili la 9, maana ni fungu lenye kauli nzito sana kwa mawakili waaminifu. Na hata hivyo hii ndio ingepaswa hiyo kauli ya mawakili waaminifu wote. Sikia. Narudia kauli nzito sana. Fungu la 9. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakuzuia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Ili fungu kuna wakati mwingine watu waga wanalinukuu vibaya kwamba nikamkose Mungu. Hamna. Haikuwa habari ya kumkosea. Anasema nifanyeje ubaya huu nikamkose. Yaani maana Yusufu alielewa kabisa kwamba kitendo cha yeye kukubali kulala na mke wa aliyezuiliwa kwamba huyu hautamgusa, Yusufu alielewa kama wakili mwaminifu, kitendo hicho kitamfanya akose Mungu. Nataka nikwambie, dhambi yoyote inapokuja mbele zako, wakati upo kwenye pambano kati ya kile ambacho Mungu amekisema na kile ambacho hisia zako zinataka ufanye na kile ambacho jamii inakusema ufanye, Ukidhamiria kufanya kile ambacho Mungu hataki ukifanye, sikiliza, kinachofuata sio kumkosea Mungu, kinachofuata unamkosa Mungu. Natamani nikutie moyo tunapoelekea mwisho, na niseme kwamba mwisho wa kipindi hiki tutakuwa na maombi juu ya wale watu wote ambao wameandika mambo yao kama tuweze kuwaombea. Lakini natamani nikutie moyo, usidhubutu kama wakili mwaminifu ukafanya kile ambacho Mungu amesema usikifanye, hata kama una sababu. Sababu zako hazitaondoa kile ambacho Mungu amekisema. Mungu akubariki sana unapofanya maamuzi ya kubaki kwenye kile ambacho Mungu amekisema. Sababu ni huu: nifanyeje ubaya huu nikamkose Mungu? Kwa nini nitumie zaka ya Bwana nikamkose Mungu? Kwa nini niingie kwenye zinaa nikamkose Mungu? Kwa nini nivunje sabato nikamkose Mungu? Fanya maamuzi, baki na kile ambacho Mungu amekisema, hata kama unaona una sababu ya kufanya kinyume. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, saa zingine shetani amekuwa akitufanya kwenda mbali sana na mapenzi yako, kwa sababu ametupa sababu za kufanya hivyo. Utukuzwe kwa mafunuo haya ambayo umesema nasi kwamba nyakati zote wewe umeendelea kujifunua kwetu na upendo wako ni mwingi mno kwetu. Leo ninaomba maombi maalum. Wako watu mbalimbali ambao wametuma jumbe zao, wanapitia changamoto ngumu, wengine hawana ajira, wamesoma, wamemaliza masomo yao. Baba wa mbinguni, kama mawakili waaminifu, wajalie kufanya kazi ambazo utawafungulia kabla hajapata kazi za kujiajiri. Waoneshe fursa hili inapowezekana, kabla hawajaajiriwa wakajiajiri, na kila wanachokifanya fungua milango, Baba wa mbinguni. Wako wengine ambao wana changamoto katika familia zao, ndoa zao zina mgogoro mkubwa, wengine ni katika familia. Kupitia masomo haya ya kuwa mawakili waaminifu, wajalie wadumu kuwa waaminifu ili wewe uwapiganie. Wale ambao ni wagonjwa wapatie afya. Wale ambao wamefungwa, Baba, endelea kuwapatia faraja inayotoka kwako. Lakini mwisho yote tusaidie, tujalie wote tuwe mawakili waaminifu. Yote hayo kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.